Tasoma jumbe zako kwa haraka, lakini tukitoka kule tuangazie hasa dimba la AFCON. Tumeingia katika awamu ya nusu fainali na jedwali la wafungaji bora hili linakakaje? Nani hasa anaongoza na iwapo yupo pale juu ya jedwali hilo aliweza kuondolewa ama bado hasa timu yake imesalia dimbani? Katika jedwali la wafungaji bora, mchezaji bwana Manuel Gomez wa timu ya taifa ya Equatorial Guinea anaongoza na mabao pale 5, ambaye ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wazuri zaidi kwenye mashambulizi. Mustafa Mohamed wa timu ya taifa ya Misri baada tu ya kuondolewa bwana, bado yupo pale kigogo katika jedwali hili la wafungaji bora na pale mabao 4. Gelson Dala anapiga katika timu ya taifa ya Angola na mabao 4, kisha Baghdad Bounedjah ambao timu ya taifa ya Algeria yupo katika pale na mabao 3. Mabululu ambaye anapiga taifa la Angola yupo na mabao 3. Kinachoshangaza zaidi, hawa wachezaji wote ambao wanashikilia mabano haya ya tano bora nusu fainali hawakufika.
Hawakutinga. Na ni kitu ambacho kimeonyesha jinsi ambavyo mchezo wa AFCON umekuwa na ushindani mkali, kwa sababu hakuna mtu alijua kwamba Equatorial Guinea itamtoa yule mfungaji bora, kwa sababu huyu mimi nishamweka kama mfungaji bora, huyu tayari, huyu anakwenda na hilo tuzo, kwa sababu Mustafa Mohamed, Gelson Dala wote hapo wameondoka, na sitarajii mechi kama ya Afrika Kusini na Nigeria, ile Kongo wapi itoe zaidi ya mabao mawili. Hamna. Hapa tushajua mshindi, tushamjua yule mshindi wa kombe la AFCON, yule mfungaji bora. Kwa hivyo hapa
Utarajii kwamba kuna yeyote ambaye atapiga hat-trick zaidi ya Nsue?
hamna. Zaidi ya Manuel Gomez Nsue hakuna mwingine, kwa sababu washaondoka. Mwenye alikuwa na uwezo haswa mwenye alitinga raundi ya robo finali Gelson Dala, lakini alishaondoka, kaondolewa na timu ya taifa ya Nigeria. Kwa hivyo hapa hakuna uwezekano huwa nusu finali haiendi zaidi ya magoli mangapi? Mawili.
Mawili.
Na uwezi ukanambia hata ukifunga mawili kwa na mawili, labda uje kwenye nafasi ya pili na ya tatu. Unaangalia
Waweza funga muda wa kawaida mabao 3 hivi hat-trick, alafu iingie katika awamu ya penalti ufunge penalti yako safi mabao 4 na ulikuwa na mawili pengine.
hamna shida. Labda kitakachofanyika, labda najua kwenye nusu finali huwa kuna timu, kuna mechi moja itatoka sare, mechi nyingine kuna mwingine ambaye atatolewa kwa jasho na damu baadaye dakika ya mazidadi ile dakika 30 za baadaye. Lakini hapa kusema ati kuja ati mfungaji bora hawana nafasi, hata iwe ni Ademola Lookman, iwe ni mchezaji Victor Osimhen, iwe ni Yoane Wissa, hakuna nafasi kabisa. Hata kama ni Fiston Kalala Mayele hawatoingia hapa kwenye jedwali la wafungaji bora.
Hawatoingia katika jedwali la wafungaji bora. Anasema kwamba pale bana tusalie tu na jedwali ambalo sasa hivi lipo, manake yule ambaye anaongoza mwisho wa siku atakuja kwenda na taji hilo. Mtazamaji, katika nafasi ya sita hatujamaliza, ni sawa tu, lakini tuangazie ligi kuu ya soka Uingereza, tuangazie mechi hasa ambayo ilichezwa hapo jana.